Hivi Lorenzo, ni lini utaheshimu kwamba mimi nina mume hapa? Ni lini utaheshimu?
Madam, kwani mimi nimefanya nini tena? Mbona nimekuwa mvumilivu, nimepika, nimeandaa, nimefanya kazi zote za nyumba. Hata yule mwanaume mwenye midevu kama mimi hakuna chochote alichokifanya.
We, shika adabu yako. Mwanaume wangu ndo unasema mwenye midevu? Unafikiri ana midevu michafu kama ya kwako? Lorenzo, sikiliza nikwambie tena, usinichezee ndani ya nyumba yangu wewe. Sije ukataka kunipanda kichwani. Nimeshakwambia ulichokuja hapa ni kazi. Kama kazi unaiona huiwezi, maana yake hata pesa yangu pia huiwezi. Unaweza ukaenda. Hakuna pesa ya bure hapa. Na kama unategemea kwamba mimi nitakupatia pesa ya bure, nikwambie tu, hapa sio mahali pake. Hapa mpaka ufanye kazi ndipo upatiwe pesa. Huwezi kufanya kazi, basi sina kingine cha kuweza kukuweka hapa nyumbani kwangu.
Kwa nini unanichukia hivyo jamani madam? Nimekufanya nini Gift? Mbona unanichukia sana? Unajua huyo mwanaume mwenye midevu ametoka amenitukana sana. Yaani amenitukana kiasi kwamba hata siwezi kujua. Hapa nilipo nililoa matusi. Nimetoka kuoga ndo kidogo matusi yamekwenda akipuputika. Sikiliza nikwambie. Naweza nikawa maskini, sina chochote kile, lakini kumbuka nina mapenzi ya dhati. Huyu mwanaume na hizo ndevu zake tu anakutishia tishia. Gift, utakuja kunikumbuka? Utanikumbuka? Oho.
Hivi wewe umelogwa? Wewe umechanganyikiwa wewe? Mimi nikukumbuke wewe? Nikukumbuke kwa lipi? Wewe kama nani? Una msaada gani katika maisha yangu? Hivi unajielewa kweli? Eh? Sikiliza nikwambie Lorenzo, hata kama ungekuwa umebaki Lorenzo mmoja tu katika dunia hii, ni bora ningekuwa mlingoti chuma, bendera chuma, na hakuna mwanaume yoyote ambaye angeingia katika maisha yangu. Unanielewa vizuri wewe? Usiniletee ujinga hapa. Kama kazi uitaki, kesho asubuhi naomba ubebe kile Malboro chako ulichokuja nacho, sijui kamfuko, sijui kashangazikaje, uondoke ndani kwangu.
Kuondoka tena? Hapana, mimi nilikuwa natoa tu kama mawazo, lakini kama haiwezekani naweza kuvumilia. Uvumilivu mimi nimejaliwa, na wala usijali madam. Hutosikia mimi nikipiga nywe nywe nywe, wala hutosikia mimi nikiliongelea hilo tena. Hapana, nilikuwa najielezea tu. Unajua sisi tunapenda kujielezea, na samahani kama kujielezea kwangu kumekuuzi, lakini nisamee bwana.
Mara ya mwisho, tena mara ya mwisho, uishi huku ndani kwa adabu. Mheshimu mwanaume wangu, ni wa kwangu. Akitaka kitu chochote mpatie. Sitorudia tena. Nitakutoa huko nje kama mwizi ambaye anatakiwa kumwagiwa maji ya moto.
Mwizi tena jamani?
Hivi wewe unataka mimi nikupigie magoti kila wakati na kuja kukuomba tuje hospitali? We nani? Baba mtoto anatakiwa. Kwani hujijui wewe baba mtoto? Ama wewe ulijua tu kufunga magoli, kitu kingine uelewi? Sikiliza nikwambie Okago, mimi ndo Cindy niliyekubebea kiumbe chako. Na huyu mtoto, hili ni picha tu, bado hujapata picha kamili. Subiri, atakutoa jasho la kwapa. Ulikuwa unajidai unaweza kuwa baba bora, unatoa macho mwenyewe. Kujiweza ujiwezi, kazi yenyewe huna. Hey, nakwambia mkanda kamili unakuja.
Hebu nikwambie wewe, wacha kunigombeza mbele za watu. Unaniona kila wakati Okago ni mtulivu, huwa siongei wala kubwebweja maneno kwa namna yoyote ile. Unafikiri ni kwa sababu gani? Eh? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, tena naomba unisikilize kwa makini kabisa. Usije hata wakati mmoja ukaja unafikiri kwamba unanitishia mimi. Naweza nikakuachia na huyo mtoto ukalea mwenyewe. Kwani utanifanya kitu gani? Tena usije ukanipandisha hasira ukafikiri kwamba mimi Okago ni mpuuzi.
We. Unamwambia nani hivyo? Bubu anasema sasa eh? Bubu asema eh? Naona namna unavyofumuka. Sikiliza nikwambie Okago, huna mahali pa kwenda na kujua vizuri. Na kama ni yule mwanamke anakupa kiburi tu kidogo, mwambie ameshindwa. Ameshindwa kwa sababu mimi sitoruhusu muweze kuishi kwa amani. Na kama unaweza, mimi ningekuwa ni wewe ningemwacha sasa hivi, kwa sababu hakuna mahali popote ninapoenda naye. Na nani ambaye atakuacha? Imagine eti mimi nakuacha. Ay, Okago, hizo pesa tutakula zote. Kale ka mwanamke katakauka. Sikamejua kuparamia bajaji kwa mbele. Hakukujua kwamba kuna katairi kamoja tu ataanguka nayo.
Hivi wewe unawezaje kumsema Raki namna hiyo?
Raki ndo ambaye amekuja kunitoa katika hizi shida Okago. Raki ndo ambaye ameniona kama mwanaume mwenye thamani, wakati wewe ulivyonikunguta na kunitupa huko. Unataka mimi nisemeje? Hivi wewe Cindy, unataka unione kila wakati mimi nikiwa na uchungu, uchungu mkubwa kabisa, hata usikie aibu eh? Raki unamsema hapa, hayuko hata hapa kujitetea. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Nitakuacha hapo hospitali halafu nikuangalie kama una mia hata ya kulipa. Mwangalie kwanza mtoto, wewe ni wa kwanza kuzaa. Mbona sasa unasimama huko? Nataka uje kukaa hapa tuweze kuzungumza. Kuna jambo ambalo nilikuambia kwamba nataka kuzungumza na wewe, uweze kunisaidia. Nilikuita kule uweze kuja kule chumbani, ukakimbia. Unachokimbia ni kitu gani? Kwani wewe mtoto mdogo uelewi haya mambo? Uelewi haya mambo kabisa.
Baba, mama alishanipiga marufuku kuingia chumbani kwake. Siwezi kabisa kuingia chumbani kwake. Kule chumba ni chumba cha heshima. Alisema iwapo mtu anataka kuingia chumbani kwake ampatie taarifa. Baba, hata leo nilipopeleka maji ilikuwa ni kimakosa. Nilitakiwa nimpigie mama niweze kuomba ruhusa yake. Baba, mimi sitaki mama aje anikute huko, aje aanze kukasirika. Sitaki kabisa kumuuzi yule mwanadada kwa sababu yeye ni mtulivu.
Kwa hiyo unataka kuniuzi mimi? Sikiliza nikwambie tena, nisikilize polepole. Hakuna mtu yoyote ambaye atajua wewe umeingia kule chumbani. Paula hayupo hapa, nitakuwa mimi na wewe, na mimi nataka wewe ni mtu mzima. Huyo mama hatakusaidia kitu chochote, lakini iwapo ukinihudumia mimi na kunipatia kile ambacho nataka, nitakupa kila kitu katika maisha yako, wala hutofanya tena kazi katika hii chumba. Utaenda kufungua biashara na itakusaidia.
Hapana baba, mimi siwezi. Nawezaje kufanya hayo? Hapana, siwezi kufanya hilo jambo unalolitaka. Na ndio maana mimi niliona tu dalili nikaanza kukimbia. Sikiliza nikwambie, wewe ni kama baba yetu unatulea hapa. Mimi ni kama yule mtoto wako yule Paula. Sasa wawezaje kuniambia mimi kitu kama hicho? Unataka leo mimi nikose kazi, familia yangu iweze kufa na njaa? Nyinyi mababa mkisha tutumia nyie mnatutupa huko, hata mtukumbuki tena.
Kama hutaki utajiri, umaskini umekung'ang'ania, shauri yako. Lakini mimi nimeshakwambia kitu kizuri ambacho kitakusaidia. Naenda kakae na kufikiria, kafikirie, sikulazimishi, taratibu. Habari binti, nataka nikuulize, huyu bosi wako wa kiume ameshapita hapa dukani? Amekuja kuchukua taarifa za mauzo, ama wewe taarifa za mauzo unampatia nani? Nataka kulijua hilo.
Salama. Shikamoo mami.
Marahaba. Nipatie taarifa. Huwa unampatia nani taarifa?
Huwa anakuja bosi mwanaume na kusema kwamba mama amesafiri. Kwa hiyo mauzo nikisha yauza huwa anaingiza kwenye akaunti ya mama, alafu yeye bosi mwanaume huja kuchukua risiti na kuhakikisha kama kweli vile nilivyoviuza ndivyo pekee nilivyoviuza. Huwa anapita hapa kila baada ya siku 2 na kuchukua pesa ya mauzo. Kwa hiyo mimi sijui, labda ungempigia uweze kuzungumza na baba, labda angekuwa na majibu kamili ya kuweza kukupatia.
Hamna haja ya mimi kuweza kumpigia, nilitaka tu kujua. Usije ukakuta huku unafanya biashara kiolela, ama unauza kisha unatumia kile ambacho ulichokiuza. Sitaki iwe hivyo. Nataka hii duka la mtoto wangu liweze kuendelea, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho yuko nacho. Amekuwa akijitoa sana kwa ajili yetu, lakini kwa sasa na sisi inabidi tumtoe na tujitoe kwa ajili yake. Hata wewe pia amekusaidia mara nyingi, kwa hiyo usije ukawaza kabisa kumweza kumwibia.
Hapana mama, siwezi kufanya hivyo. Kiukweli namheshimu bosi, tena namheshimu sana, na alinikubali niweze kurudi hapa dukani kwa sababu aliniamini. Kwa nini niweze kumwangusha? Sitoweza kumwangusha kabisa. Nathamini biashara hii kwa sababu ndio inayotuweza kutubadilishia maisha. Imenifanya nikapanga na naishi vizuri katika chumba nilichopanga. Mama, bosi wala hata asiwe na shida. Nimekuwa nikimpigia simu, kwa bahati mbaya simpati. Nilitaka nimjulie hali yake.
Nakuelewa, lakini unatakiwa kujua kwamba Bosi wako kwa sasa haruhusiwi kuongea na simu. Yuko sehemu salama na anaendelea vizuri, na yeye ndo kanituma hapa nije nitizame. Kwa hiyo ukiwa na changamoto yoyote unaweza ukaandika tu meseji, ataiona, na kama kuna kitu chochote ambacho anataka kukifanya basi atakupigia simu na kuweza kukupatia maelekezo, ama bosi wako mwanaume atakupatia simu na kupatia maelekezo, atakupigia simu na kupatia maelekezo. Tafadhali atakapokuja hapa usimwambie kwamba mimi nilipita.
Hivi Jessica, unaweza kuamini kwamba yule mwanamke ni mjinga? Yule mwanamke ni mjinga kuliko vitu vingine vyovyote. Eti anamwambia Samu anataka kuwa naye ndipo aweze kumpa hiyo project. Huyu mwanamke sijui anajikuta ni nani. Ni project moja tu ameshika, lakini namna anavyonyanyasa nayo kila mtu utasema sijui ameshika nini. Yaani mimi nimechoka. Nilikuwa natamani sana hiyo project tuweze kuipata, lakini kiukweli Jessica, nikwambie, naona tunaanza kuipoteza. Yaani naona hilo kabisa, hata sio utani. Lakini mimi nilikwambia achana naye. Kuna haja gani ya kwenda kulifuatilia hili jambo? Mimi tulishakosa tokea mwanzoni, baada ya kumjua kwamba huyu mwanamke ndo ambaye ameshikilia usukani. Kulikuwa hakuna haja tena kwenda kumfuatisha, kwa sababu nikwambie tu, huyu mwanamke atamtumia Sam kama fimbo ya kukuchapia. Imagine amempatia Sam hiyo project. Do you think kwamba Sam watakuwa wanabadilishana kwa vigezo gani? Eh? Sikiliza nikwambie, achana na hayo mambo. Mbona una kila kitu? Sio lazima eti tuanze kufight tunataka project. Tutakuza hizi hizi ambazo tuko nazo. Lakini Jessica, si tulikuwa tunatafuta hiyo project ili tuweze kuajiri watu wengi zaidi? Lengo kuu ndo lilikuwa ni hilo. Wala hata nilikuwa sijipiganii mimi. Nilikuwa napigania kampuni nzima. Unajua, unapokuwa unaendesha kampuni, unatamani kuona watu wakiwa wanafanikiwa pamoja na wewe. Sio wewe tu bosi unakuwa unanawiri, unafanikiwa, wakati wale ambao unaowaongoza wanalia shida, wanalia dhiki. Hiyo haipendezi. Hata ufanisi wa kazi unakuwa unashuka, Jessica. Na kuelewa, lakini huwezi kumlazimisha mambo. Sasa mambo yameshindikana, wewe utafanyaje hapo? Utataka kujiua? Kila kitu kiende kwa utaratibu, Gabriela. Huyo Samu utakuja kumpoteza, mwanaume ambaye unampenda sana, kwa sababu ya vitu vya ujinga. Wachana na hayo hayo mambo mengine. Wewe linda penzi lako, hicho ndo kitu cha msingi. Hayo mengine yatakuja tu, tena kwa wakati sahihi. Wala hata usianze kujipa eti shida. Unajipa shida ya nini? Hapana,